Lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wetu, na watumishi wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa ubunifu huu ambao wameonyesha wa kuwakusanya pamoja vijana na wanawake wa taifa letu katika kuwatafutia namna ya kujiajiri katika sekta hii ya mifugo, lakini vile vile utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa hivi inatumika mpaka mwaka 2025 na ambayo pia imeielekeza serikali kuongeza tija katika kilimo, ufugaji na uvuvi kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya kiuchumi hasa katika sekta hii ya mifugo.
Yaani waziri mkuu hana Mungu chini nikanywa balance tumia hiyo ilikuwa
Lakini endelee pia kuwapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi hapa wakiwakilishwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mwalimu Abdi, lakini pia waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote kwa kuthamini tukio hili la leo na kutenga muda ili kushiriki katika maadhimisho ya makabidhiano ya mradi huu unaogusa zaidi vijana na wanawake. Kipekee niendelee kuipongeza na kuishukuru serikali ya Denmark kupitia ubalozi wake, na hapa ukiwakilishwa na Mheshimiwa balozi ambaye tumemtaja kwa jina, sikusudii kulirudia, mnalielewa, kwa mchango mkubwa aliotoa kwa kuwa ni wadau wa serikali yetu na anaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana wetu.
Yaani iko kwenye picha gani?
Nimeambiwa serikali ya Denmark kupitia mfuko wa maendeleo ya serikali ya Denmark wamechangia kiasi cha shilingi bilioni 1,300,300,000 katika programu hii ambayo ni sehemu ya mradi ya uendelezaji uchumi kwa vijana na wanawake utakaotekelezwa na serikali yetu.
Kwa hiyo hii ngoja ni Yaani inapicha gani?
Ndugu wananchi wa hapa Kongwa na mkoa wa Dodoma, leo tumekusanyika hapa tukizungumzia habari za mifugo, na leo tunazungumzia mifugo ya aina ya mbuzi. Tukio hili linaloandaliwa kwenye eneo hili ni kubwa, na ndio kwa sababu limevuta viongozi wengi mpaka waheshimiwa wabunge wako hapa. Tukio hili ambalo linarushwa moja kwa moja na vyombo vyetu pamoja na mitandao ya kijamii linashuhudiwa na viongozi wetu. Jana nilipokuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais, nilimjulisha kwamba atakuwa hapa. Wanakongwa, Wanadodoma, nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Lakini vile vile leo nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye kwa kweli akiungana na Mheshimiwa Rais wanatoa pongezi nyingi sana kwa Wanakongwa, kwa sababu Kongwa sasa ni mfano wa maeneo ya mifugo ambayo ni endelevu, na ndio kwa sababu serikali imeamua kuwekeza kwenye eneo hili. Kwa hiyo Wanakongwa mnasalimiwa pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya shughuli ambayo tumeshuhudia hapa ya makabidhiano rasmi ya mradi huu ambao ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutoa kipaumbele cha ajira ya kujiongezea kipato kwa vijana na wanawake. Na kupitia mradi huu wa uendelezaji uchumi kwenye sekta hii ya mifugo, mradi huu wa uendelezaji uchumi unajengwa kwa misingi ya ushirikishwaji na wadau wa serikali pamoja na sekta binafsi ili kuwawezesha vijana kufanya shughuli za kiuchumi katika sekta hii. Nirudie kuwapongeza sana ubalozi kwa mchango huu mkubwa, kwa sababu unakwenda kuneemesha vijana wetu katika kuwezesha kuendeleza uchumi na shughuli zao za kiuchumi. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo waliotutangulia wamezungumza lengo la mradi na kwamba leo unakabidhiwa, sasa vijana muone kwamba mradi huu uko mikononi mwenu. Lengo hapa ni kuwapatia ujuzi kwa vitendo, ikiwemo elimu ya namna ya kujenga mabanda, ulishaji, matibabu, usimamizi wa mbuzi wenyewe, lakini pia kutoa mafunzo ya biashara ili vijana waweze kuwa wajasiriamali na kuendeleza biashara za unenepishaji mbuzi. Ni waasi sasa vijana na wanawake ambao mnataka kuingia kwenye eneo hili, lakini pia wale ambao mmeshaanza kazi hii, Kutumia vizuri nafasi hii inayoletwa na serikali yenu hapa kwenu, ili ilete manufaa ya wote mnaoshiriki, lakini ilete manufaa ya eneo letu hili hapa pamoja na wilaya yetu na mkoa kwa ujumla. Uwekezaji huu unaofanywa na serikali unawalenga nyie. Maelekezo haya Mheshimiwa Rais kwa wizara, yote haya ni kwa manufaa yenu. Kwa hiyo vijana, changamkeni. Wakina mama, endeleeni kuchangamkia fursa hii. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo nimesema awali kwamba mradi huu ni wa uendelezaji wa kiuchumi kwa vijana na wanawake, unatalenga pia kushirikisha wadau wa sekta mbalimbali ili waweze kushiriki na vijana hawa katika kujiajiri na kuendeleza sekta ya mifugo. Lakini tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu tumeona tumekuwa na mafanikio mbalimbali katika utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo maboresho ya chakula cha mifugo yanayofanywa pale kwenye ranchi yetu ya Kongwa pale chini, lakini uendelezaji wa kituo kile chenyewe ambacho leo kinatoa huduma kwa muda mrefu na kuleta sifa. Mtu yeyote anatoka Dar es Salaam anaenda Dodoma anapitia nyama hapa, anatoka Dodoma anakwenda Dar es Salaam na maeneo mengine anapitia nyama hapa. Lakini pia mradi huu unakwenda kuleta mafanikio yafuatayo. Moja, kuanzishwa kwa vituo 8 vya vijana vya unenepeshaji wa ng'ombe ambako vijana tayari 238 wameshapatiwa ng'ombe 2348, na kati ya hizo ng'ombe 2158 wenye thamani ya shilingi bilioni 1.22 wameshanenepeshwa na kuuzwa kupitia vituo hivyo, na vijana wameshapata faida ya zaidi ya milioni 107.5.
Alafu juu kuna nyeupe.
Vijana na wanawake 500 pia wamewezeshwa kupata mafunzo ya ujasiriamali, mbinu bora za uvuvi na kina ufugaji, pamoja na wakulima wa mwani lile ambayo inapatikana kwenye bahari. Kati ya mikopo hiyo, mikopo yenye riba chini ya 10% ina thamani ya shilingi bilioni 40.97 ambayo imetolewa kwa wanufaika 22,398, na mikopo isiyo na riba kabisa ina thamani ya shilingi bilioni 28.75 ambayo imetolewa kwa wajasiriamali 15,563. Ndugu wageni waalikwa, 55% ya nguvu kazi ya taifa letu ni vijana, na hawa vijana na wanawake wako humo ndani. Hivyo mradi huu utakapokabidhi, baada ya kukabidhiana hapa, utakuwa unalenga kuleta mabadiliko chanya katika sekta hii ndogo ya nyama kwa kuwezesha vijana hawa kupata ujuzi kama nilivyosema mwanzo, unenepeshaji, lakini pia wajasiriamali wote walio kwenye mnyororo wa thamani ya mbuzi nao pia watanufaika. Hatua hii itawezesha wale washiriki wote kuwa wameshapata maeneo yao kama sehemu ya ajira yao ili kupata biashara ya mbuzi kutokana na kuwezesha upatikanaji wa malighafi na kuwezesha kupatoa malighafi kwenda kwenye viwanda vya nyama na hatimaye kupanua wigo wa soko la kimataifa kwa bidhaa bora za nyama.